Hii ni News Basement ya Clouds Digital ambapo unatutazama pia kupitia CLOUDSMEDIA on YouTube. Mimi pamoja na mwenzangu Simple The Boy tupo kwa ajili ya kukupa habari tofauti tofauti ambazo zimejiri ulimwenguni kote kwenye upande wa hard news, lakini vile vile kwenye upande wa michezo, maburudani, bila kusahau upande wa mtaani pia tunakuwa naye mwenzetu Mariam Kamshange.
Niko hapa.
Mimi naitwa Ziza, karibu. Kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa na mwenzangu Simple The Boy. Mambo vipi?
Eh, safi, niko hapa, mambo yangu mimi bwana sukari kweli kweli.
Na kweli kama sukari basi hatari.
Na ukizingatia tunaelekea kwenye weekend hii, nitakukaribisha tu maeneo yangu tukajidai na mimi tuongeze siku za kuishi.
Kwa kuanza tuanzie huko nchini Marekani ambapo mtandao wa Facebook umeondoa matangazo yote ya kampeni za Rais Donald Trump, na hii ni baada ya kutumia alama ya pembe tatu nyekundu ambayo ni alama yenye ishara mbaya sana, kwani ni ishara yenye historia ya utawala wa Nazi wa Ujerumani huko.
Na tukirudi huku kwetu sisi, kwa sisi ambao tunatazama sasa, uliposema utawala wa Nazi, kuna mtu anaweza kuona hivi kumbe Nazi ina history, ukiacha tu jembamba tu izito na nini, ina history kubwa. Hapana, unajua Nazi ni chama cha kisiasa ambacho kilikuwa chini ya kiongozi Adolf Hitler kwenye utawala wake kule, na hiki chama kinasemekana kilisababisha vifo vingi sana, umeshanielewa. Kwa hiyo kidogo kama kikawa kama hakiko sawa, na pia nikikurudisha nyuma, vita kuu ya pili ya dunia kwa ukoo mabara ya Ulaya, hiki chama cha Nazi kinahusishwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine kwa ukubwa.
Nikadhani ni michezo tu. Lakini vile vile matangazo hayo yalikuwa ni sehemu ya kampeni za Donald Trump kwenye uchaguzi utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu, na yaliwekwa kwenye kurasa za Donald Trump na makamu wake Mike Pence, na yalifutwa baada ya masaa 24. Timu ya kampeni ya Trump inasema ilitumia alama hiyo kuwapinga wanaharakati wa kundi la Antifa, na kundi ambalo Trump anadai ndio wamechochea maandamano yanayoendelea Marekani. Tuongee kidogo kuhusiana na hili kwamba yawezekana Trump anatafuta sababu au ni kweli kwamba kundi hili la Antifa linahusiana na maandamano ambayo yanaendelea huko Marekani.
Lakini mimi kabla sijachangia chochote, kwanza nikirudi kwako, kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye unafuatilia hivi vitu kwa undani zaidi. Wewe ukifikiria kutafuta picha ya maandamano haya, ni picha gani inakujia kutokea pale Marekani?
Picha ambayo kila mmoja anaiona ni kuhusiana na ubaguzi wa rangi.
Lakini kuna muda unaweza ukahisi kabisa labda kuna watu wanatengeneza hili skadi ili mzuru Trump. Muda mwingine sisi nao si binadamu tunawaza, lakini mimi nikirudi kwenye maisha ya kawaida kwa hili ambalo analo Trump, Waswahili sisi tunasema kalikaanga mbuyu. Unajua kulikaanga mbuyu? Kulikaanga mbuyu maana yake yani ni kwamba huna msaada wa ndugu, huna msaada wa rafiki, huna msaada wa mpenzi. Yani kila mtu hakutaki hata usemaje.
Kila mtu anaona kama amekutenga. Okay. Tumalizie na hii pia ambapo lakini Facebook wao wenyewe wanasema kwamba hawaruhusu alama zinazowakilisha makundi ya chuki, labda kama zinapinga chuki. Na alisema msemaji wa Facebook anafahamika kama Nathaniel Gleicher. Umeona? Hiyo ilikuwa ni kutoka huko Marekani ambapo kuhusiana na kampeni ambazo zimeshaanza kampeni, unajua sasa chini chini kuhusiana na Novemba, issue ya Donald Trump.
Mambo yanayoendelea sasa hivi na nini na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo wameamua kuondoa vitu ambavyo wanaona vinaashiria kama uchochezi au ubaguzi.
Wewe unamwangalia wapi Trump kwa haya ambayo yanatokea kwenye uchaguzi mkuu wao?
Kumwangalia kivipi yani?
Kwenye uchaguzi mkuu wao, yani binafsi yako unatoa kura ngapi?
Kwa sababu sipo kule, niko huku. Mimi niwaachie wale waliokuwepo kule, wao watamaliza.
Asante sana. Haya, ninakusikiliza.
Tukisalia hapo hapo Marekani, Brigadier General wa jeshi la Marekani anaitwa Patrick Ryder, yeye amesema imewalazimu kutumia mbinu za kijeshi za anga katika kuimarisha ulinzi kwenye maandamano yanayoendelea nchini humo, na hii pia ni kufuatia kile ambacho kinaendelea wa Afrika na nini kuhusiana na Black Lives Matter. Lakini vile vile ripoti hii imetoka baada ya taarifa ya CNN wiki iliyopita ambapo aliripoti kuziona ndege za kijeshi zikizunguka juu kwenye miji ya Washington na Las Vegas, na ndipo Brigadier Patrick akawatoa wasiwasi raia wa Marekani na duniani kote kwamba ni mbinu tu za kijeshi katika kuimarisha ulinzi.
Kulinda linda mambo fulani na nini na vitu kama hivyo.
Nakumbuka hii hapa nyumbani Tanzania pia iliwahi kufanyika ile ambayo kulikuwa kuna mbinu za kijeshi ambazo zilikuwa zinatokea like kuzuia ule uhalifu kwenye mabenki, uvamizi wa mabenki. Ilikuwa inawastua sana watu, lakini mwisho wa siku jeshi lilikuwa linaweza kuambia kwamba bwana, tulikuwa kwenye mafunzo ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukaendelea kuwalinda raia wetu, kuepukana na
Sio kama wanazuia yale maandamano na nini na vitu kama hivyo.
hapana, ilikuwa katika Kuimarisha ulinzi huko Marekani. Haya yalikuwa ni kutoka huko Marekani, yanayoendelea Marekani sasa hivi imekuwa kwenye headline sana, vitu vingi sana kutoka
Hatari. Yaani Wamarekani wakitaka jambo lao likue bwana.
linakuwa kubwa sana.
Hatari kwa kweli.
Basi turudi hapa nyumbani Tanzania, ambapo tunafahamu kulikuwa kuna janga la corona ambalo kidogo lilifanya watu wengi kukaa.
Of course, yeah. Alhamdulillah tunamshukuru rais wetu
Tunashukuru rais wetu pia tunamshukuru Mungu pia, mambo sasa hivi yamekuwa ni tofauti.
na Mungu pia.
Sasa bwana waziri mwenye dhamana ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia pamoja wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mama yetu, mama shujaa ambaye rais pia juzi kati alimsifia sana.
Malkia wa nguvu huyo.
Amesema kutokana na kupungua kwa kasi kubwa ya ugonjwa wa corona, anafurahia kuzirejesha rasmi huduma zote za matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, na amewataka wananchi kuwa huru, wawe huru na waweze kwenda kupata huduma. Mwanzo ilikuwa like ushajua kabisa Amana sasa hivi ni hospitali kwa ajili maalum kwa ajili ya corona.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wanauoga, hawaendi kule.
Bas.
Mtu kama unaumwa unasema siwezi kwenda pale kwa sababu naogopa corona.
Kabisa na uki.
Lakini mama ameweza kutoa tamko na amesema kikubwa ni sisi wenyewe kuendelea kupata huduma pale. Sasa News Basement imeenda mbali zaidi na tumezungumza na mganga mkuu wa hospitali ya Amana Dr. Mwalima, na ametuambia kinachoendelea hospitalini kwa sasa baada ya tamko hili la mama yetu Ummy Mwalimu. Eti Dr. Mwalima, nini hasa kinachoendelea hapo kwenye hospitali ya Amana?
Kwa kawaida huwa kwa siku za nyuma tulikuwa tunapokea kuanzia wagonjwa 500 mpaka 800 kwa siku, inategemeana wateja, namaanisha sio wagonjwa, wateja. Ya, tumepata kama wagonjwa kama 100 hivi, kuhamasisha tu wale ambao wanapata shida, kwa sababu najua walikuwa wanapata shida wabidi waende sehemu nyingine kutafuta huduma. Sasa tuwaambie tu hospitali iko jirani hapa na iko tayari kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa wilaya. Ndiyo, tumeweka utaratibu tu mzuri tu, kuna sehemu yao ya kuhudumia wale wenye dalili, watapata tu huduma vizuri tu. Kuna sehemu tumetenga ambayo ina facility zote za kuhudumia, za kuendelea kuhudumia wale wenye dalili na wenye ugonjwa wa corona.
Shukrani sana Dr. Mwalima, naamini tutakuwa tumemsikia Dr. Mwalima.
Nimemsikia watu sio chache sana hao. Ehe, na mimi ukinitajia Amana bwana hospitali namuona kama Pierre huyu hapa kaka pale nje hivi. Mambo lakini sio mabaya, sasa hivi tumerudi pale, na pia nadhani Mheshimiwa Ummy Mwalimu soon pia atakuja kutuambia jamani, na nyie
Kwa News Basement ambao nini?
ambao
Najua unataka kuendelea kusema, maliza kabisa.
mnapata kigugumizi cha kwenda kwenye starehe, tumesharuhusu sehemu zote. Kuna sehemu bana kidogo mheshimiwa hazijafunguliwa zinatuumiza kichwa kidogo. Vitu kama hivyo.
Basi sawa, Dr. Mwalimu anasema hali ni shwari na nafikiri wanaweza wananchi mnaweza kwenda kuendelea kupata huduma pale kwa sababu wamerudi ama anaendelea kupiga kazi kama kawaida. Na hizo ndizo zilikuwa ni hard news kwenye News Basement, na tumeweza kuona Marekani kinachoendelea huko, lakini vile vile hapa nyumbani Tanzania tamko la mama yetu malkia huyu wa nguvu Waziri Ummy ameweza kuzungumza pia pamoja na dokta, tukaweza kumsikia kuhusiana na huduma ambazo zimerudishwa pale kwenye hospitali ya Amana.
Mheshimiwa.
Tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tutarejea tena. Hii ni News Basement ya Clouds Media. Baada ya kumaliza kuyapata ya huko kimataifa, tukapata pia na hapa nyumbani, lakini kama nilivyokuambia kwamba kwenye News Basement mwenzangu Simple The Boy yeye anakuwa anahakikisha tunapata mengi kuhusiana na burudani pamoja na michezo, sports and entertainment, anakuwa anatupitisha huko, tunajua mengi.
Of course, yeah.
Kunani?
Tuelekeze tu kule Manchester United au vipi bwana, kwa mshikaji wangu ambaye ni People.
Popote.
Mnyamwezi kabisa, mnyama mkali na nini na vitu kama hivyo. Nje tu ya football pia ni mtu wa kuball na nini na vitu kama hivyo. Jamaa amekutana kidogo na mkasa hapa katikati baada ya gari yake ambayo anatembelea Rolls Royce kukamatwa na polisi wa jiji la Manchester pale kuhusiana na plate number yake na plate number ya gari yake ilikuwa inaonyesha kwamba inatakiwa Iran au itembee kwenye jiji la Ufaransa au vipi bwana. So jamaa polisi baada ya kumkamata na kugundua, baada ya kumkamata wamegundua kwamba ile ndinga imetumika pale zaidi ya miezi takriban kama 4 5 hivi ndani ya ile jiji, ambapo si sawa, inatakiwa iwe na plate number ya Kiingereza. Kwa hiyo Mnyamwezi yupo kwenye hard time ambayo kidogo haiko sawa hivi, Mnyamwezi wako popo au vipi bwana? Bwana, tuenzetu Marekani kidogo kwa mwanamuziki nguli kabisa Akon bwana, ambaye pia ni raia wa Senegal.
Senegal.
2018 alikuwa kwenye michakato ya kupata kibali atengeneze mji wake. Of course sasa hivi mipango iko vizuri ndani ya serikali yake kwamba tayari ameshapata kibali ya kutengeneza mji ambao utakwenda kwa jina la Akon City, of course.
City.
Na sasa hivi yuko kwenye mipango mizuri ya kampuni moja kubwa kabisa inaitwa KE Entertainment, ambayo hiyo kampuni ndio itakayosimamia huo mchongo ambao utakuwa kwa awamu kuu mbili.
Mbili.
Awamu ya kwanza itakamilika mwaka 2023.
Bado miaka mitatu tu.
Yes, kadhaa ambayo itakuwa inahusisha barabara, hospitali, mashule na vituo vya polisi. Ushanielewa?
I can imagine. Kumbe vipo.
Yaani kitu fulani kikubwa ambacho kitakuwa kina maana ndani ya huo mji. Na awamu ya pili itaanza 2024. Umeshanielewa vizuri mpaka 2029 kuhakikisha kabisa kwamba mji uko fresh, na mpaka 2030 mji utakuwa umekamilika moja kwa moja. Akon utakuwa na city yake ambaye focus yake, no, unajua focus yake anatamani uwe kama Black Panther vile, mji fulani hivi lakini mwanga.
I can imagine. Iko anatengeneza pesa ndefu. Iko anatengeneza hela ndefu sana.
Of course. Ah, mzee kadi kufanya hivyo vitu sio mchezo.
Kwa vipi? Bado kuna habari nyingine?
Mimi nimemaliza bwana, nashukuru sana, nikurudishe kwako wakati tunaenda kumtazama mrembo wetu wa mtaani.
Hatari sana. Huyu alikuwa ni Simple, ambapo tumepiga story pia kuhusiana na entertainment pamoja na sports, ambapo ameweza kuzungumza story kutoka Marekani, lakini vile vile tumesikia story ya Paul Pogba, vile vile tumeweza kujua. Tunaenda kwenye short break, tutakaporejea tutakuja kuungana na Mariam Kamshange, huyo ambaye anatoka mtaani huko Mgundini.
Asanteni sana hapo studio News, asanteni sana News Basement hapo studio Ziza pamoja na Simple The Boy. Ni kweli kabisa kama mlivyosema, sasa hivi soko la filamu limeajiri vijana wengi sana. Pale unapongeza ubunifu, nimekutana na vijana ambao wamejikita katika kutafsiri filamu. Kutafsiri filamu sasa hivi imekuwa ni maisha kabisa ya watu, wanaisha maisha yao kila siku, familia wanaziongoza kupitia hii kazi ya kutafsiri filamu. Twende tukajiunge naye vijana hawa waweze kutuambia jinsi gani wamenufaika vipi kupitia kazi hii ya kutafsiri filamu, maana sasa hivi watu wamekuwa wabunifu. Hapa ndo tunapoona kwamba ile inaiaminia Tanzania kwa ubunifu, watu wanatafsiri mpaka Kichina. Wamesomea wapi Kichina? Twendeni Simple pamoja na Aziza. Katika hii biashara mnafaidika vipi? Labda kuna faida mnaipata kubwa, kwa sababu tunaona matafsiri movie nyingi na watu walikuwa wakikodi, wengine wakiweka mabanda video, wengine wakiziuza kiujumla. Faida mnapata?
Faida tunaipata kwa kiasi chake, si pesa ndogo. Ukijua kujibalance matumizi vizuri utaishi vizuri, kwa sababu ni pesa ambayo unaweza ukajikuta unapata unawazidi hata baadhi ya waajiriwa, baadhi ya wafanyabiashara. Kwa hiyo sio mbaya. Yaani kifupi ni kwamba tunapata kiasi ambacho kinakidhi mahitaji yetu, lakini japo changamoto hazikosekani, ni kawaida tu.
Asante sana Mariam Kamshange mwenyewe kutokea huko Mgundini mtaani, vitu vilikuwa vikali sana. Sikuwahi kujua kama ile kutafsiri ile filamu zile ambazo unaona vibanda umiza kule watu wana movie ya Kihindi lakini inawekwa maneno ya Kiswahili. Sikuwahi kujua kama ni ajira ambayo inaongezea watu pesa, lakini sawa.
Kwanza umeshawahi kumjua hata mmoja katika wale wanaotafsiri?
Namkumbuka marehemu Kandala Rufufu.
Ufufu. Sasa nikwambie kitu bwana, wale jamaa waliwaza kwa ukubwa sana kutokana na nature ya nchi yetu. Unajua kuna mtu mwingine anatamani kuona movie, akienda nje akuhadisia. Yeye kutana ile mnaangalia wote movie hivi, lakini anakuhadisia utafikiri ile movie hutoiona tena yani.
Anakusimulia yeye.
Umeshanielewa? Kwa hiyo baada ya kuona yale akaona okay, subiri sasa, dawa yao ndogo, hawaelewi hawa Kiswahili Kizungu. Na tilia maneno ya movie ya Kichina haina wanaita nini?
Haina subtitle.
Haina subtitle, lakini mtu anapokutafsiria pale unajua kabisa kwamba ndio kitu kile kile. Of course ni ubunifu mkubwa sana na wametustiri kwa sisi.
Lakini wao wanatupigaga sana fix sana.
Ndio nasema wametustiri sisi ambao ugumu kuelewa, tunajua ngumi tu tu.
Basi sawa, ni wakati mzuri sana na ilikuwa ni nzuri sana kutoka huko Mgundini, lakini vile vile hapa ndani nimekupa hard news kutoka huko Marekani, lakini hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Upande wa michezo pia Simple katisha kinoma noma, tumeweza kufahamu mengi ya kiburudani pamoja na huko viwanjani kuhusiana na People Paul Pogba.
Of course.
Ilikuwa ni News Basement ya Clouds Digital. Unaweza ukatucheki kwenye YouTube channel yetu inayofahamika kama CLOUDSMEDIA, ukasubscribe, ukawa unaona kile ambacho kinakuwa kinaendelea, ma News Basement na kila kitu, mapackage kibao hapo ndani. Mimi naitwa Ziza, mpaka wakati mwingine tena nilikuwa na
Yeah. Mimi naitwa Simple The Boy, lakini pia bana niwaambie wasisahau kupita pita pia break watakutana nayo kule kwenye mambo yetu yale, kwa sababu story nyingi sana, na hapa katikati na story moja kubwa sana ya break. Inabidi uendelee kusubscribe channel yetu ili itakapofika.
Uwe wa kwanza kuipata ma all access na makila kitu.
Asante.
Asante sana, keep watching.